Imeelezwa kuwa matumizi ya simu wakati wa kuendesha gari imekuwa chanzo cha ajali nyingi za barabarani, hasa maeneo ya mijini ikiwemo hapa jijini Dodoma. Hayo yameelezwa na wakazi wa jiji la Dodoma ambao wamekuwa wakishuhudia ajali kadha wa kadha, ikiwemo ajali hii ya hivi karibuni iliyotokea mbele ya kamera ya Mwananchi Digital eneo la Kikuyu hapa jijini Dodoma, ambapo wakazi wa hapa wanasema kila wiki wanashuhudia ajali ya kufanana hivyo hivyo.
Naitwa Noeli Chibanje, ni mkazi wa hapa hapa Kikuyu na nimekulia maeneo haya haya. Mimi nafikiri kuna changamoto kama mbili kubwa. Ya kwanza ni madereva wenyewe, ni kutokuwa makini, lakini pia wanatembea kwa spidi sana, kwa sababu ukiangalia hii barabara ni barabara ambayo ni pana, na pia kama unaenda mwendo wa kawaida sidhani kama utaweza kudumbukia pembeni. Kwa hiyo wengi wanatembea kwa spidi kubwa sana, so hawafati zile taratibu ambazo yaani sheria za barabarani kwamba ukiwa sehemu ya makazi ya watu angalau utembee spidi ndogo ili usije kusababisha ajali aidha ya kumgonga mwenda wa miguu au wa chombo kingine chochote. So wengi wanatembea kwa spidi sana, lakini pia kitu kingine ambacho nafikiri kinahitajika muhimu sana kufanyiwa kazi, labda tupate zile bumps pana zile kubwa ambazo ziwekwe, kwa sababu ukiangalia hii barabara of course ni barabara nzuri ambayo imefuata standard zote. Na ukiangalia haina bumps hata moja. Kwa hiyo iko haja nafikiri ziwekwe hata bumps mbili tatu ambazo zitakaa either mwanzoni mwa barabara na kule mbele. Labda inaweza kasaidia madereva wengi kupunguza mwendo, lakini kikubwa tunatakiwa tuwe makini madereva wenyewe kuweza kufuata sheria za barabarani, lakini kwa sababu sasa hatufuati wengi, kwa hiyo inabidi tuwekewe bumps hizo. Japokuwa bumps naamini siku hizi barabara za siku hizi hawashauri sana, lakini bumps inahitajika kwa sababu itaja tokea madhara makubwa zaidi, aidha watoto kugongwa au hata watumia barabara wengine kugongwa. Maana hizo ni ajali tu ambazo ni gari zenyewe madereva wenyewe wanadumbukia pembeni ya mtaro, na ukiangalia huu mtaro uko mbali sana, lakini pia bado kuna vitofali pembeni ambavyo vimepita pembeni ya barabara, so mpaka ukiona unaweza kuvivuka hivi na kuanza kudumbukia pembeni, ina maana ulikuwa spidi zaidi, na hiyo ni zaidi ya 50, pengine hata 100 na zaidi. So kikubwa ni madereva tuzingatie tu sheria za barabarani.
Kwa majina mimi naitwa Simon Ernest Chihongwe.
Wewe unafanya shughuli gani hapa? Na
Mimi nafanya kazi ya fundi seremala. Kwenye hizi ajali ambacho nakikumbuka sio kwamba ni ajali mbili, zishatokea zaidi ya mara tatu mara nne na kuendelea, ila sasa ajali ni nyingi, ni kutokana na eneo ambalo limekaa. Ni kwamba ajali ni zaidi ya ngapi? Ya nne au tano zishawahi kutokea kwenye hili eneo ambalo zinatokea mara kwa mara. Kuna nyingine ilikuwa ya gari na bajaji ambayo ilikuwa upande wa kushoto kama tokea mjini hivi, kutoka Ijenga ukianza kurudi hivi, kuna kaajali kalitokeaga, ilikuwa ni ya gari aina ya na IST na bajaji. Ila sasa ziko nyingine pia ambazo zishawahi kutokea kabla ya hapa, ila hizo sizikumbuki vizuri, ila ni ajali zishawahi kutokea ni nyingi kwenye hili eneo, zaidi ya nne tatu hivi zishawahi kutokea.
Kwa majina mimi naitwa John Nesti Benjamin. Kwa hapa ajali ni nyingi sana na nina kumbukumbu ya ajali almost 5 mpaka 6 ambazo mimi nimezishuhudia. Kuna pengine sitaki kusema labda ni misunderstanding za gari au clashing kutoka kwenye gari, lakini pia hata na njia zenyewe. Kwa mfano, kwa sababu ajali nyingi zinakuwa zinatokea baada ya hii kona, yani mtu anatoka, yani mtu akivuka hii kona au mtu akivuka kona ya kule kuja kona ya huko au kona ya huku kuja kule, pengine labda kona hii ilivyowekwa kuna namna ile ule upana wa kona na upana wa barabara ya kawaida vinafanana, labda pengine upana wa kona ungeongezwa zaidi kuliko upana wa barabara ya kawaida.
Na wako tayari kwa ajili ya kwenda wewe kukufanikisha maisha yako sasa.
Mi wito wangu kwa serikali ni kwamba
NMB Benki wako mtaani kwako sasa, wanakuambiaje?
pengine watakiwa wachunguze kwamba kona hii
Nyanyua mjengo. NMB Benki wako tayari kukopesha nyumba, wako tayari kujengea nyumba kubwa ambayo itakuwa ya kisasa, nyumba kubwa ambayo itakuwa ya kisasa.
aidha waisogeze barabara iongezwe kwenye kona, kwamba pawepo kuna overtaking baina ya gari na gari zingine.
NMB Benki wanataka wakujengee. Eh bwana, sogea katikati zetu za matangazo ili uweze kujionea mwenyewe.
Kwa sababu gani? Sababu kama utaweka upana wa barabara ya kawaida na upana wa kona, Lazima kuna kona tofauti, sababu ajali nyingi zinatokea kwenye, yani mtu anapovuka kona hii ya huku na kona hii hapa, ndipo ajali nyingi zinatokea. Sitaki kuzungumzia kuhusu vyombo, kwa sababu kuna vyombo vingine vinakuwa vipo vyombo vya kawaida sana, sio kama labda kuna gari ambazo zina hitilafu na nini, lakini pengine mimi naweza nikihisi labda usalama wa barabara unaweza kuwa ni mdogo sana.
Mwananchi Digital ikataka kufahamu zaidi kwa kuzungumza na wakazi wa maeneo mengine jijini hapa kuhusu matumizi ya simu kwa madereva wakati wanaendesha magari, na haya yalikuwa ni maoni yao. Kaka, mambo vipi?
Safi sana.
Bana, kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Amos Yoeli Mshana.
Bana Mshana, kuna mara nyingi kuna watu ambao wamekuwa na tabia ya wakati anaendesha gari anakuwa na simu anachati, hasa kwenye maeneo ambayo ya foleni. Alafu inatokea pengine anataka akate kona, anataka afanye nini, ndo anashtuka. Pengine wewe hicho kitu kishawahi kukukuta?
Kwa kweli hapana, hakijawahi kunikuta. Sema mimi najua kwamba kabisa kuna kitu kama hicho, na ni madereva wengi sana wanatumia na simu wakiwa wanaendesha, lakini mimi kwa kweli kwa uzoefu wangu haijawahi kunikuta hiyo.
Kwa hiyo hujawahi kushuhudia kitu kama hicho?
Hapana.
Na pengine sasa wito wako au ushauri wako ni nini kwa madereva ambao wanafanya hivyo? Pengine hii inaweza ikawa ni sababu ya ajali kutokea.
Hiyo ni sababu pia ya ajali kutokea. Maana unakuta mtu mwingine labda uko kwenye foleni unashangaa unabonyeza simu, unabonyeza simu, unabonyeza simu. Baada ya muda unakuta foleni labda imeruhusiwa kwamba labda watu wapite, alafu unakuta sasa wewe bado uko kwenye simu. Kwa hiyo unakuta inatokea ajali. Mtu wa nyuma anakuja na anasababisha ajali.
Wito wako wewe ni nini?
Mimi wito wangu ni kwamba waache kutumia simu wakati wanaendesha gari.
Bana, asante sana.
Asante bana.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwa pengine kwa majina wewe unaitwa nani kwa wale ambao hasa hawakufahamu?
Mi naitwa Nabika Madenge Mangani.
Mzee Madenge, kumekuwa kuna tabia ya baadhi ya madereva wamekuwa wakitumia simu wakati wanaendesha vyombo vya moto, hasa magari, hasa ukiangalia kwenye maeneo ya foleni, na pengine hii imekuwa ikisababisha ajali, na umewahi kushuhudia kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi kushuhudia, lakini napojua unapokuwa unaendesha chombo cha moto huku unatumia simu ni hatari, kwa sababu simu kama simu, huenda simu unapoipokea ina ujumbe tofauti. Kwa hiyo ni hatari, jambo hilo si sahihi. Nafikiri mtu unapokuwa unaendesha wangekuwa wanachukua tahadhari, aidha ukapaki hata gari ukasimama ukaweza kuongea na ndugu au na jamaa, lakini sio unaendesha huku unazungumza, ni hatari pia.
Wito wako sasa kwa madereva ni nini mzee wangu?
Wito wangu kwa madereva, simu kama simu zimeletwa ili tuzitumie, na unaweza ukakuta mtu anaendesha gari masaa 12 ana simu. Wito wangu kwa madereva, nafikiri wangeboreshewa, wawekewe chombo kama kwenye dashibodi kiwe kinapokea ujumbe kwa njia ya message, wawe wanasoma kulingana na ule uhitaji wa mtu anayemtaka. Ni kusoma tu, akishamaliza dereva kafika eneo analoenda, basi anaanza kuwatafuta. Ndio ujumbe wangu mimi.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Kiongozi, habari ya siku.
Salama salama, kwema.
Kwa wale ambao hawakufahamu, kwema kabisa, unaitwa nani na
Naitwa Macloud Deus Beatus, ni mkazi wa Dodoma.
mkazi wa?
Dodoma, Dodoma.
Bana Macloud, kumekuwa kuna tabia ya baadhi ya madereva anakuwa anaendesha gari lakini ana chati. Pengine umeshawahi kushuhudia kitu kama hicho?
Na nimekuona.
Ilikuwaje pengine?
Kwa kawaida simu inaleta usumbufu kwa maana ya kwamba yale mawasiliano unayopata yanaweza kukutoa kwenye umakini. Whether ni unaweza ukapata taarifa nzuri sana ama taarifa mbaya. Sasa either ni kwa kuongea kwa simu au kwa kutumia message, lazima itakutoa kwenye concentration ya kuangalia nini kilichoko mbele na ukazingatia simu. Sasa hiyo inaweza ikasababisha ajali. Yeah.
Wito wako sasa kwa madereva hasa na kwa waendeshaji wa vyombo vya moto ni upi?
Wito wangu ni kuzingatia tu taratibu na usalama wa chombo pamoja na sheria za barabarani, kwa sababu kutokutumia simu kwamba mtu sasa ukiingia kwenye gari uzime simu ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza umakini. Kwa mfano unaweza ukatumia headset ili usishike simu na vitu kama hivyo. Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Pengine kwenye magari wanasema hapa magari saizi wayaboreshe, basi uwe unaweza Pokea simu kufanya nini, iwe pengine ndo iwe standards ya magari yote.
Sio hata kama magari yote yakiwa hivyo, kuna simu zingine ambazo ni private. Kwamba huwezi ukasikiliza simu zako za binafsi huku abiria wengine wakizisikia ama kila, kwa sababu sio lazima unapokuwa kwenye gari uwe peke yako. Kwa hiyo privacy katika mawasiliano ni kitu cha muhimu. Ndio maana nimezungumza kwa mfano kama ni simu ya kuongea, kwa maana sio message, sio nini, ukiwa na earphone kwa maana ya headset, na ni rahisi kutumia kufanya mawasiliano bila kuzingatia simu, kwamba ukawa unasikiliza huku una drive. Yeah.
Bana, asante.
Karibu.
Na wewe pia una nafasi ya kutuambia maoni yako kutoka sehemu ulipo. Wewe kwa upande wako hali ipoje na nini kifanyike? Tuambie kwenye baya comments hapo chini, na hii ni Mwananchi Digital.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.